Leo. Beti, nimekuwa nikikaribisha kibabebabe hivi.
Eh.
Natamani wazee wa Omar Packaging, wazee wa OP wapate makaribisho yako bwana.
Mm. Eh. Sasa si baba leo.
Okay. Au si?
Eh.
Haya, tuko naye Idi Msoma. Idi Msoma yeye ni afisa masoko Omar Packaging au OP, ndivyo nembo ambayo ipo kwa sasa, na tutajua hapa leo imepokelewaje kwa ujumla nembo hii ya OP. Karibu sana Omar. Karibu sana Idi Msoma.
Asante sana. Asante sana.
Limeingia tena la Omar Packaging hilo kwa ujumla.
Hamna neno, hujakosea.
Ndio, Omar Packaging mambo yakoje hasa katika maadhimisho ya Sabasaba?
Katika maadhimisho ya Sabasaba mwaka huu, maadhimisho ya 48 ya biashara za kimataifa,
Na.
Mm.
na sisi kama Omar Packaging tunashiriki sasa zaidi ya mara 13 kama sio mara 14. Kwa hiyo tunapata changamoto kila mwaka na tunajifunza kila mwaka, na kwa kweli maonyesho ya mwaka huu yamekuwa ni ya kipekee.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Kwa nini bwana?
Yamekuwa ya kihistoria kwetu sisi kwa sababu sisi kwa upande wetu kama Omar Packaging tunaingia kivingine, tunaingia tukiwa na muonekano mpya, na tumekuwa na bahati mwaka huu tumekuwa tukipata changamoto nyingi kutoka kwa wateja wetu, namna ya kujitangaza na kujifunza kutoka kwa wadau mbalimbali wa packaging.
Ndio.
Okay. Labda kwa faida ya mtazamaji na yule ambaye hafahamu juu ya Omar Packaging, kidogo ungetuelezea kile ambacho mnahusika nacho ili hata ukiwa unasema kwamba kuna changamoto hivi, mtu anajua kwamba changamoto ni hizi.
Omar Packaging tunajishughulisha na kutengeneza vifungashio na tumejikita katika vifungashio rahisi, vifungashio flexible.
Mhm. Mm.
Nikisema flexible namaanisha vile vifungashio ambavyo vinaweza kubeba ujazo mdogo kuanzia gramu 5 mpaka kilo 5.
Mm. Mhm.
Kuna aina nyingi ya vifungashio, lakini sisi tunadili na vifungashio ambavyo
Kama ambavyo tunaviona hapa katika meza yetu, eh. Tunaona ukwaju ice cream.
nimejaribu kuja na baadhi ya products ambazo tunafanya.
Eh. Baadhi, yes.
Kwa kweli tunafanya kampuni nyingi, lakini kwenye hapa nimekuja na products za Bakhresa
Eh. Uh-huh.
Okay.
Mm.
ambayo sisi ni sister companies ambayo sisi kama Omar Packaging tumeshiriki katika kuzi brand pamoja na kuzitengeneza.
Okay. Kitu gani kipya sasa natamani uniambie kwa Sabasaba mwaka huu OP mmekuja na kitu gani kipya?
Mwaka huu tofauti na miaka mingine, mwaka huu tupo zaidi katika kutoa elimu.
Mm.
Unajua packaging ni sekta mpya kidogo, ni teknolojia ambayo ipo Tanzania lakini si kongwe kama teknolojia nyingine. Kwa hiyo kwa mwaka huu sisi tumejikita sana sana katika kutoa elimu, elimu kwa wateja wetu, lakini elimu kwa Watanzania kwa ujumla, kwa sababu watu wengi wanawekeza sasa hivi kwenye viwanda, na ifahamike kwamba sisi sasa hivi tupo kwenye sera ya viwanda, na hata juzi wakati Mheshimiwa Waziri wa Viwanda anazindua, anasema kabisa lazima viwanda viwe vingi, na sisi kama wadau wa viwanda tumeona lazima tujikite kwenye kutoa elimu.
Mhm. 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 Mm.
Kwa hiyo tofauti na miaka yote, tukifika pale tunatafuta wateja, lakini tumegundua kwamba wakati mwingine ile sehemu ni eneo, ni uwanda wa kubadilishana uzoefu na kutoa elimu kwa wadau wetu.
Ndio.
Mm.
Kwa hiyo sasa hivi mtu akija pale hata kama yeye hafahamu, wakati mwingine tulikuwa tunaweka hizi product, mtu anauliza, tunaona sasa unauliza sio mteja bwana.
Mm.
Lakini kwa sasa hivi tunapenda wale watu ambao wanakuja kutuuliza maswali pale tuwafahamishe, kwa sababu kwenye packaging kiukweli changamoto ni kubwa, kwa sababu
Kuuliza kwamba inakuwa hivi.
Okay.
watu wanakuja na pakti zilizokuwa tayari, wanataka kitu kama kile, hawafahamu kwamba ile pakti unayokuja nayo imepitia mchakato. Kwa mfano mtu atakuja na pakti, anakuja na ice cream kabisa, anataka ile, hajui kama sisi tumesupply ikiwa katika mfumo wa roller. Alafu kiwanda kile ambacho kinazalisha ice cream ndio kilikuwa kina filling line ambayo imekwenda ikatoa ile kama final
Okay.
Okay.
product.
Nadhani mimi labda ningepata hii hapa ili tuweze kumuelewesha vizuri kwamba mtazamaji, ukikutana na ile ice cream yako ya ukwaju ikiwa tayari imepakiwa, jua kwamba haiji kile kifungashio hakiji vile, kinakuja katika mfumo wa, unaona hivi roller, yani
Okay. Okay.
Yeah, unaweza ukaifungua hiyo.
kama
Unaweza ukaifungua elimu, sababu tupo tumesema safari hii sisi tumejikita katika kutoa elimu.
okay.
Okay.
Umeona? Sasa
Aha.
Ndio.
ukiifungua hivi ndio unapata picha halisi ya kile tunachokizungumza.
Yes.
Sasa mtu kama anataka kufunga ice cream kama za Bakhresa, basi lazima pia atafute mashine ya kufunga ice cream kama ya Bakhresa au hata kama ya chini yake kidogo.
Okay.
Mm.
Kwa hiyo safari na hizi ziko aina tofauti. Unaona hii ndani ni white, lakini unaweza ukafungua nyingine ukaikuta ndani ni metallized.
Mhm.
Kwa hiyo itategemea tunaye sasa
Aha, yani kwamba ina kama rangi ile ya silver ndani ile
Kwamba mteja anatakaje.
na mteja anatakaje.
mtelezo.
Okay.
Na sisi tumededicate mwaka huu na tutatoa elimu, tutazunguka katika media zote, tutazunguka nchi nzima kuwafahamisha Watanzania kwamba hiki kitu si kitu kikubwa na mtu yeyote anaweza akawekeza na akafanyiwa product kutoka kwenye kampuni yetu sisi
Okay.
Sawa kabisa.
Omar Packaging.
Kipi sasa hasa kikubwa leo hii ambacho mmetuandalia Omar Packaging kutujuza hasa unaposema mnatuelewesha, lakini pia
Kwa Alasiri Lounge tumekuja na kwanza, tumekuja na appreciation kwa sababu logo ya OP mpya tulizindua hapa.
Ndio.
Kwa hiyo tumekuwa na bahati na tumeona tusingeweza tena kwenda kwenye kipindi kingine ingawa tunaona fursa hiyo. Kwa hiyo kwa watu wa Alasiri Lounge, especially kaka yangu na wewe na dada yangu Balkis ambaye yuko likizo, tunashukuru sana, tumepata mwitikio mkubwa na wadau wetu wamepokea vizuri logo mpya na tumepata baraka zenu, na tumejaribu pia sasa hivi kuwafikiria hata wadau.
Balkis. Safi. Okay.
Unajua sisi tunaokaa mstari wa mbele huku watu ndio wanaona kama tunafanya kitu kizuri, lakini hata wewe hapa bosi wangu kwenye nyuma ya kamera kuna watu wengi sana ambao wanafanya vitu vikubwa.
Ehe. Ni kweli wanafanya kazi kubwa.
Kwa hiyo tunazo t-shirt, lakini tunazo overall sasa hivi kwa ajili
Sawa sawa. Kabla hujataja vitu vingine, kwanza tumepata kupongezwa hapa Alasiri Lounge na ametutaja kwa majina na watendaji kwa ujumla.
na kwa kweli nimefanya kazi kubwa, nimefanya kazi kubwa.
Basi makofi kwetu.
Nashukuru sana.
Tuhongere sana kwa ujumla.
Na naweza kusema kwamba OP logo mpya haijaingia kinyonge. Kwa hiyo tunajiamini kwa sababu tunaamini nyinyi mmetupa support kubwa kutangaza logo mpya ya OP.
Okay. Logo mpya ya OP inapendeza kwa hakika. Mfano kuna jamaa amevaa, mnaita overall.
Overall wale ni matechnician wetu ambao wanakuwa nyuma, ambao wanatusababisha sisi tunapata kitu kama hizi production ambazo unaona tunafanya.
Ehe. Sawa sawa. Basi kwa muktadha huo nimlete kwako mvaa overall mmoja hapa ulione namna ambavyo limependeza kwa hakika. Steve hapa Yusuf. Njoo bwana Yusuf. Yusuf tupo naye hapa. Na tulione kwa namna ambavyo.
Imagine.
Lielezee kidogo. Mimi kwangu tu kwa macho yangu safi.
Labda Yusuf ungesogea hapo kidogo kwa katikati.
Yes.
Unajua kimsingi pale Omar Packaging sisi tunazalisha packaging, lakini wewe unakuja kuiona wakati ishazalishwa. Nyuma huku kuna technical team ya maprofessional ambao wao wanahakikisha ile product ndio inakuwa vile.
Sawa sawa.
Sasa mara nyingi sisi watendaji tu tunajitazama sisi ma t-shirt manini manini, kitu ambacho wakati huo kwa sisi sasa hivi unagundua kabisa kwamba hichi kitu kisingekuwa kizuri bila.
Kweli kweli.
Kwa hiyo kuna issue ya safety ambayo ukiangalia logo yenyewe jinsi ilivyokaa na rangi yake na reflections hizi, kwa sababu kiwandani kunakuwa kuna harakati nyingi ambazo forklift zinazunguka zinafanyaje.
Ni kweli. Ndio. Ni kweli.
Kwa hiyo tukaona lazima hawa technician wetu na wao wawe katika uniform.
Ndio.
Of course chini wanakuwa na viatu, lakini hii haitoshi tu hapa mbele, lakini mtu hata kama anakuwa operator mara nyingi anakuwa anafanya kazi zake production.
Ndio.
Kwa hiyo hawa wanakuwa wamevaa hivi, lakini wale masupervisor wao wanakuwa na t-shirt za kwao.
Okay.
Za kwao zinakuwa tofauti. Unaona nyuma huku inakuwa, sababu supervisor mara nyingi anakuwa kuna maoperator, kuna masupervisor ambao mara nyingi kazi yao ni.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tumejaribu at least, zipo pia kuna vitu vingine kama vikombe, kofia.
Okay.
Najua nilikuwa nataka nilete vitu kwa sababu bwana tafadhali bwana vitu visiwe vingi sana, lakini at least tunajaribu pia kuibrand logo, na naamini safari hii tofauti na tulivyotegemea ndani ya muda mfupi.
Sawa sawa.
Mimi nimekuja mwanzoni mwa mwaka huu hapa, ndani ya miezi 6 imesha catch up na watu wengi wanaifahamu.
Naam. Vizuri sana. Idi Msoma, tukiwa tunaelekea ukingoni mwa mazungumzo yetu, labda utuambie tu sasa kwa yule ambaye anahitaji ama kuwahitaji kupata elimu zaidi kuhusu OP Omar Packaging.
Au kutaka pia kupata huduma.
Yeah.
Kwa kifupi namba zetu zinapatikana muda wote. Mimi binafsi simu yangu wakati wowote ukipiga nitapokea, kama niko kwenye dharura nitakujibu. Kwa hiyo anaweza akatupigia, lakini sisi tunapatikana pale Nyerere Road karibu na Sido.
Okay.
Lakini kwa msimu huu wa maonyesho ya kimataifa ya 48 tuko kwenye banda la Bakhresa. Ukiingia ndani katika banda la Bakhresa utatukuta sisi, utakuta watu pale. Mimi mwenyewe nikitoka hapa naenda huko, kesho asubuhi nitakuwepo, mara nyingi nitakuwa niko pale. Kwa hiyo tutakupatia elimu, lakini tutakupatia ushauri, lakini vile vile pia kama una changamoto yoyote, hata kama hujafanya kwetu sisi, watu wengi wanaagiza product kutoka nje, na yale maonyesho ya Sabasaba ni maonyesho ya kimataifa. Jana nilikuwa natoa takwimu, Wanasema kuna makampuni ya nje au nchi zilizoshiriki ni zaidi ya 26.
Naam.
Kwa hiyo ni maonyesho ya kimataifa ambayo sisi pia tunatumia kama fursa kujifunza pia kwa wenzetu. Kwa hiyo hata kama una changamoto, una product mpya ambayo unataka ubrand kama vile, basi wewe njoo, sisi tutaiangalia, tutaifanyia kazi.
Kifupi, Omar Packaging mmekuwa maarufu sana. Hasa wiki hii nimekuwa nikiwafuatilia sana kupitia Fahari.
Hiyo ndio fahari yetu sasa.
Hiyo ndio fahari yetu.
Hiyo ndio fahari yetu sisi kama group company ya Bakhresa, lakini kama Watanzania, kama vijana hiyo ndio fahari yetu sisi na tunachukua nafasi.
Okay. Asante sana bwana. Karibuni sana, tunawatakia mafanikio mema.
Asante.
Tutakuja kwenye banda letu pale Mungu akipenda.
Karibu, karibu sana. Shukrani.